Na hapa ni Mars, ni nyumbani kwa maroboti yanayofanya utafiti na kurudisha taarifa duniani. Sasa hivi kuna maroboti au rovers ambao ziko active Mars ni 3, pamoja na helikopta moja ya NASA, hii inaitwa Ingenuity. Haya maroboti yalifanikiwa kutua Mars kwa staili mbalimbali, lakini mimi leo nitaongelea haya maroboti mawili ya NASA yaliyofanikiwa kutua Mars kwa staili ya tofauti kabisa. Haya ni Curiosity pamoja na Perseverance, na alichagua hii style ya kutua Mars sababu hayana uzito wa kawaida, lakini pia size yake ni tofauti. Haya maroboti yana size kama ya gari dogo, na style aliyotumia kutua Mars ni style inaitwa Entry, Descent and Landing (EDL), au wengine wanavyopenda kuita 7 minutes of terror, yani dakika 7 za kushikwa na hofu, sababu huwa inachukua dakika 7 tu kutoka juu ya anga la Mars hadi kutua chini. Na ni kwa nini ni hofu? Hichi chombo kinatakiwa kufanya haya yote chenyewe bila kuongozwa na mtu. Sio kwamba eti wanasayansi ni wavivu sana, hawataki kukisaidia hichi chombo kufika salama Mars. Hapana, tukumbuke Mars ni mbali. Hapa tunaongelea kilomita milioni 194 kutoka duniani. Kwa mfano, ukimpigia mtu simu ambaye yuko Mars, huu ni mfano, akapokea simu yako ukasema neno hello, itachukua dakika 14 hadi ile neno hello kumfikia yeye. Sasa just imagine hayo mazungumzo, sidhani kama mtaelewana. Kwa hiyo wanasayansi wakituma command kwenye hichi chombo itachukua dakika 14 hadi command kukifikia hichi chombo, na tayari kitakuwa kimeshaanguka. Kwa hiyo hii ndio sababu kwa nini wanasayansi hawawezi wakakiongoza hichi chombo kiwa kinatua Mars. Kwa hiyo haya yote ambayo nitakueleza yanatakiwa kufanya na hichi chombo. Kompyuta hichi chombo inatakiwa kufanya hizi kazi zote. Okay, zikiwa zimebaki dakika 10 kabla hichi chombo kugusa anga la Mars, mfuniko wa juu unafyatuka, na hapo ndipo hichi chombo kinaanza kuanguka kwenye anga la Mars, na kinaanguka kwa spidi kubwa sana. Hapa tunaongelea hadi kilomita 20,000 kwa saa. Na kutokana na hii spidi kubwa, sasa msuguano kati ya hichi chombo na hili anga la Mars unaongezeka, na hii inafanya joto kupanda hadi Celsius 1300. Na ndiyo maana hiki chombo kinalindwa na kitu kinaitwa heat shield. Hii ni kwa ajili ya kukinga joto la nje lisiingie ndani, sababu hili joto linaweza likayeyusha vitu ambavyo viko ndani ya hichi chombo. Na hii heat shield teknolojia yake ni pana sana, nadhani nikitaka kuielezea lazima nitengeneze video nyingine kabisa. Okay, na unakuta hapa kwenye hii stage hichi chombo kinajaribu kujicontrol na kujiweka sawa ili kisije kikamiss target yake. Na hichi chombo cha Perseverance ilikuwa target yake ni Jezero Crater, ambapo inaaminika zamani kulikuwa kuna ziwa hapa. Sasa kinachofuata ni hichi chombo kufyatua parachute, na hii ni supersonic parachute. Na huo muda ambao hiki chombo kikiwa kinaelea na hii parachute, hii shield yake inatoka kwa ajili sasa hichi chombo kiweze kuona chini sehemu ambapo kinatakiwa kutua. Na kuona chini, hichi chombo kinatumia teknolojia inayoitwa Terrain Relative Navigation. Yani kamera za hichi chombo zinapiga picha nyingi sana na kuangalia wapi inaweza kutua, sehemu ambayo ni salama. Yani ni kama wewe ukiwa unatua huku ukitumia macho yako kukuelekeza wapi unatakiwa kutua. Sasa ikishajua iko wapi na inatakiwa kutua wapi, basi itaachana na hii parachute. Na sababu ya kuachana na hii parachute na kwa nini isiende nayo hadi chini ni kwa sababu Mars anga lake ni jembamba sana. Hapa tunaongelea 1% ya anga la duniani. Sasa hauwezi ukashuka na parachute moja kwa moja kama ukiwa duniani. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kukuweka chini salama ni rocket. Sasa hichi chombo kikifyatuka kutoka kwenye hii parachute kinakuwa kimebebwa kwenye kitu kinaitwa sky crane. Sasa sky crane ina rocket, na kwenye sky crane ina rocket 8. Sasa kwa kutumia hizi rocket, hii sky crane itashuka na hichi chombo taratibu hadi ikifika mita 20 kutoka kwenye ardhi ya Mars, na hapa hichi chombo kitafanya kitu kinaitwa sky crane maneuver. Yani sky crane itaishusha ili robot kwa kutumia kamba na kushuka nayo taratibu hadi chini. Na sababu ya kufanya hivi ni kwamba hizi rocket zikishuka na hiki chombo hadi chini zitarusha vumbi jingi sana, vumbi ambalo linaweza likaingia kwenye mitambo ya hichi chombo na kukiharibu. Ndio maana inashusha kamba kutoka juu ili isije ikatimua vumbi jingi sana. Sasa hichi chombo matairi yake yakishagusa chini tu, basi moja kwa moja sky crane itakata kamba na kupaa kwenda kuanguka sehemu nyingine mbali na hichi chombo kilipo. Na hii ni video halisi ya hichi chombo kikiwa kinatua kwenye sayari ya Mars, na hapa ni pale ilipokuwa inafanya sky crane maneuver. Kwanza nilivyoona hii video nilishtuka, nikajiuliza mbona rocket za engine ya sky crane hazijawaka hata moja. Nikajua moja kwa moja Perseverance itakwenda kuanguka vibaya sana kwenye sayari ya Mars. Lakini baadaye nilikumbuka kuwa Mafuta inayotumia hii Skycrane na injini zake ni hydrazine, na hydrazine sometimes kutokana na hewa iliyopo inaweza isionyeshe mwanga wa moto wa rocket unaowaka, lakini hizi engine zimewaka hapa. Na ilifanikiwa kutua taratibu na hadi Skycrane ilipotengana na hichi chombo, na moja kwa moja taarifa ilitumwa duniani kuwa Perseverance imekanyaga chini kwenye ardhi ya Mars, na kila mtu alifurahi sana.
Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars, ready to begin seeking the sands of past life.
Na Perseverance mpaka sasa hivi inafanya operation zake Mars, ikiwa inaenda na kukusanya sample mbalimbali na kuzitupa chini ili siku moja dunia itume robot lingine kwenda kuziokota hizi sample na kuzirudisha duniani.